Mpendwa mtazamaji wangu katika akaunti hii ya YouTube yenye jina liitwalo Madhabahu ya Faraja, ninakualika katika ibada hii ya mchana, tukijua neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Karibu katika ibada hii, tutasikia ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi, na Mungu akakubariki sana sana sana. Funika macho yako pale ulipo, tuweze kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni muda mwingine tena e Bwana, muda wa mchana, na sisi tunakiri kwamba tumeuona mkono wako na fadhili zako na uaminifu wako tangia majira yale ya asubuhi. Umekuwa msaada wetu na hujatutupa e Bwana. Umekuwa kimbilio letu na ngome katika maisha na katika majukumu yetu. Mchana huu wa leo ukatubariki mno kupitia Roho Mtakatifu, na ukaseme neno hili kupitia kinywa cha mimi mtumishi wako, na ukiruhusu kuwa sehemu ndogo tu ya kinywa chako ili kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwa mtoto wa Mungu, na neno hili likawe baraka, likatuinue na kututendea mema. Ni katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwetu, na kila mwenye imani aseme amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji katika akaunti yetu ya YouTube pamoja na Facebook, tunasoma neno la Mungu mchana huu wa leo kutoka Zaburi ya 118. Nitasoma mistari miwili tu, mstari wa 24 na mstari wa 25. Zaburi ya 118 nitasoma mistari miwili, mstari wa 24 na mstari wa 25. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Hebu tuseme amen. Sema tena amen. Neno la Mungu linasema, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. E Bwana, utuokoe twakusihi. E Bwana, utufanikishe twakusihi. Amen. Pendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, kama ambavyo nimesoma neno la Mungu kutoka Zaburi ya 118, ni mpango wa Mungu kwamba yeye atupe kuishi kwa kibali na majira anayoturuhusu. Na niombe sawasawa na neno la Mungu siku hii ya leo kwamba wewe usiwe kama Ayubu alivyoilaani siku yake, lakini mimi na wewe tuwe wajanja kama vile nyoka na wapole kama vile hua. Tujifunze kuibariki siku tunaipokea kutoka kwa Bwana. Na unaona hapa mwimbaji wa Zaburi hii ambaye ni Daudi anasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Anaanza kumacknowledge Mungu, anaanza kumpa sifa na utukufu Mungu wetu kwamba siku hiyo, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Na ni kweli mimi na wewe kuanzia asubuhi tumeona kibali na faraja na fadhili za Bwana kwa siku hii tangia asubuhi tumeuona wema wake na tumefika mchana huu wa leo tena. Tukiri tena, hata kama tulilalamika mbele za Bwana, tumwambie Bwana, siku hii ndio uliyoifanya, na kama ndivyo ulioifanya yeye Bwana, kwa hiyo mimi nitashangilia na kufurahi katika hiyo. Tunapomwambia Mungu na kumacknowledge na kumpa sifa zake kwamba yeye ndiyo aliyoifanya, basi anarudi na kutubariki. Ninakushauri siku hii ya leo uondokane na upako wa Ayubu, upako uliomfanya Ayubu akailani siku yake na akalani hata ile siku aliyozaliwa. Hata yule aliyesema tazama amezaliwa mtoto wa kiume alaaniwe. Basi sisi hatutafanya hivyo. Sema pamoja nami maneno haya, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Kwa hiyo kama ndivyo alivyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Hebu sema tena pamoja nami, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, kwa hiyo nitafurahi na kuishangilia. Ufurahi na kushangilia katika siku hii na masaa haya ambayo amekupa Bwana, masaa haya ya mchana, kabla haijafika jioni.
Huo umeuona wema wa Bwana, huo umepata sababu ya kushangilia na kufurahi katika siku hii, kinyume cha wale wanaoilaani siku yao, kwa sababu neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe ujiunge na wale ambao wanamshangilia Bwana kwa kuwapa siku, wanamshangilia Mungu kwa kuwapa masaa wanayoyaishi. Na sasa ni saa ya mchana. Mungu akakubariki kupitia biashara na katika majukumu unayofanya ya kiofisi, ya kinyumbani, wale wanaofundisha, wale wanaotibu watu, wale madereva, biashara unayofanya kokote, wale wakulima, tufurahi na kushangilia katika siku hii aliyoifanya Bwana. Mstari wa 25 anasema, E Bwana utuokoe twakusihi, E Bwana utufanikishe twakusihi. Jinsi neno hili lilivyoandikwa hapa, huu mstari umetungwa na Mfalme Daudi ambaye alikuwa ni mshairi mzuri sana. Utaona mwishoni anamaliza na neno twakusihi, na mwishoni pale tena anasema twakusihi. E Bwana utuokoe twakusihi, E Bwana utufanikishe twakusihi. Ninakuombea mambo mawili yaliyotamkwa na Daudi mtumishi wa Bwana. Uokolewe na Bwana, tunamsihi Mungu. Ufanikishwe na Bwana, tunakusihi. Mambo mawili, Mungu akuokoe. Jambo la pili, Mungu akufanikishe. Mchana huu wa leo, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe, Mungu akuokoe kinyume cha wale wanaokuwazia mambo mabaya, kwa sababu tunajua unaweza kukutana na mtu akawa anakunyoshea mkono, kumbe sio mkono wa kukufanikisha, akaonyesha tabasamu usoni, kumbe moyoni amekutangazia vita mbaya kabisa. Ninakuombea kwa jina la Yesu kupitia MADHABAHU YA FARAJA, Mungu akuokoe kutoka matanzi, kutoka hila, kutoka mikakati mibaya ya maadui zako, lakini Mungu akufanikishe mbele yao. Watakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Wanakutegea mitego, Mungu anakufanya njia na barabara ya kukufanikisha utakayoipita. Mungu akubariki mno, Mungu akutendee mema, na kila utakachokigusa au kukishika au kukipanga mchana huu wa leo, Mungu akakufanikishe mno, kiasi cha kwamba hutaacha kumshukuru Mungu kwa sadaka, hutaacha kusema Mungu asante kwa sababu nimekuona. Mungu akakuonekanie, Mungu akakufanikishe, na Mungu akakushike kwa mkono wake wenye nguvu na akakutendee mema mengi katika jina la Yesu. Nimekuombea rafiki yangu, nami ninaamini kwamba utauona wema wa Bwana katika nchi hii ya walio hai. Sema amen. Funika macho yako na tumwombe Mungu. Mungu mwema, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninakuja mbele zako mchana huu wa leo. Ninakushukuru kwa mema mengi tuliyoyaona kwako. Asante kwa ajili ya rafiki yangu, asante kwa ajili ya biashara yake, asante kwa ajili ya ofisi yake, asante kwa ajili ya kazi za nyumbani alizozifanya kwa bidii mama huyu na baba huyu. Asante kwa ajili ya kazi ya kilimo mashambani. Ulisema tufanye kazi kwa bidii na wewe utabariki kazi ya mikono yetu. Ninakuomba ubariki kazi ya mikono ya rafiki yangu. Mbariki e Bwana katika duka lake, mbariki e Bwana katika ofisi yake, mbariki mno katika majukumu aliyo nayo hata ya kulelea watoto. Mungu mwaminifu, au ukaonekane ukitutendea mema, usituache. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Kabla ya kuiona jioni, huo umetutendea mema, na sisi turudi mbele zako kwa kigelegele cha furaha. E Bwana utuokoe, tunakusihi, na e Bwana utufanikishe, tumekuomba katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sikia kuomba kwetu, sikia kuomba kwangu kwa ajili ya rafiki yangu huyu, sema amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani mahali popote ulipo, katika kazi yako na katika biashara yako. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na Bwana waseme amen.